Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PMTV habari, na kubwa zaidi leo tukiwa na mahojiano na mchambuzi maarufu kabisa wa masuala ya kisiasa, kiuchumi pamoja na kijamii. Lakini kabla yote mimi nikukaribishe tu, naitwa Juma Idi, nyuma ya kamera yupo Director Didi. Nini ambacho tutakwenda kuzungumza na mgeni wetu, lakini kwa hisani kubwa kabisa tukiwezeshwa na PMBet, ambapo mpaka hivi sasa magari yakiendelea kushindaniwa hasa katika ile draw yake ya Super Royal Sports, ambapo kuna Toyota IST inatoka kila baada ya wiki 5, lakini vile vile bado kuna zawadi za fedha zikimwagwa. Cha kufanya tu jisajili hivi sasa kama bado, lakini kama upo unaendelea kucheza PMBet, kumbuka mambo mazuri ndo hayo, gari ya Toyota IST ikitoka kila baada ya wiki 5 pamoja na fedha. Tembelea www.pmbet.co.tz. Karibu twende tuone ama tusikie mahojiano yetu na Dr. Muchunguzi, ambapo kubwa zaidi tutakwenda kuzungumzia mambo ya kisiasa, kiuchumi, lakini pia masuala ya kijamii. Dr. Muchunguzi, kwanza awali ya yote watu wangetaka kukufahamu zaidi. Dr. Muchunguzi ni nani?
Dr. Muchunguzi ni kwa majina full ni Dr. Dennis Agustini Shesherwa Muchunguzi, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Afreda na pia ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na ya kiuchumi kitaifa na kimataifa, na nimekuwa kwenye masuala ya maendeleo, tunasema development endeavors au initiatives, kwa takriban miaka 30 mfululizo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini nimeiwakilisha pia Tanzania katika masuala mengi ya kisiasa, ya kijamii na kiuchumi katika nchi takriban 38 duniani. Na kwa hiyo nimekuwa katika mambo mengi ya kuiwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zaidi katika masuala yanayoitwa civil society, masuala ya kijamii, na kwa hiyo mara nyingi watu wanasema asasi za kiraia na kadhalika, nimeshiriki katika hayo, lakini zaidi ni mchambuzi na ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Afreda.
Okay, mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia, lakini mimi lengo langu zaidi, hebu tuangalie kwa sasa hivi ndani ya Tanzania tuna nini katika masuala mazima ya kiuchumi, kisiasa pamoja na kijamii. Lakini nikianza na swali langu la kwanza, juzi tu Mheshimiwa Rais ameunda tume ya mipango kwa ajili ya masuala mbalimbali ya kimaendeleo, lakini kubwa zaidi ndani ya tume hiyo akiweka watu ambao wanaweza wakatufikisha kule kutokana na mipango hiyo iliyopo ndani ya tume hiyo. Ili la kwanza, hebu tuliangalie labda ukiwa mtaalamu pia wa kiuchumi na tume ndio imeshaundwa, hii tume inakwenda kufanya kazi gani?
Tume ya mipango ni tume ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge, na tume sasa ambayo mwenyekiti wake ni mwenyewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tume ipo katika ofisi yake na tunayo Wizara ya Mipango na Uwekezaji. Kwa hiyo ni muhimu kulielewa hilo. Yuko waziri wa mipango na uwekezaji Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, lakini tuna tume ya mipango ambayo mwenyekiti ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na wajumbe wengine kadhaa, siwezi kuwataja wote, lakini amewaapisha juzi na wapongeza sana wote walioapishwa juzi. Balozi Asha Rose Migiro nimtaje kwanza, Rose, ladies first, lakini pia nimtaje mwenyewe Profesa Kitila Mkumbo na Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba na wengine aliowaapisha katika tume hiyo. Hiyo ni tume ya mipango. Lakini tume ya mipango sasa inakwenda kufanya nini? Tume ya mipango inakwenda kusimamia au kuratibu masuala yote ya mipango. Ukumbuke tuna kitu kinaitwa Vision 2050, maono 2050. Halafu tuna mipango ya maendeleo ya miaka mitano mitano. Halafu tunakuwa tuna mpango wa maendeleo wa mwaka mmoja mmoja. Halafu tunakuwa na ilani ya uchaguzi ya chama cha siasa kinachokamata dola. Sasa tume ya mipango kazi yake ni kwamba mipango yote ya nchi yetu, ina maana mipango ya afya, mipango ya maji, mipango ya elimu, Mipango ya kipato, mipango ya ardhi, mipango yote jumla inakuwa inaratibiwa, inaangaliwa utendaji wake, mahitaji yake, itatusaidiaje vipi kututuvusha kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Inakuwa tume ya mipango sasa inakuwa inafanya kazi hiyo, iko pale kwa ajili hiyo. Kwa hiyo mipango yote ya nchi tume ya mipango inakuwa inaiangalia.
Kwa hiyo tukisema tumefelishwa bwana, sisi tunaangalia watu wa tume ya mipango.
Tukisema tumefelishwa
Au wote ndo tumeshindwa.
Tunapofeli tunafeli wote. Tume ya mipango hao ni waheshimiwa wa tume ya mipango wakiwa chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa wao si tumewapa kazi.
Hiyo kazi matokeo yake.
Inapokuwa tume ya mipango yuko Samia pale, namuita Samia Mheshimiwa Rais Daktari kwa heshima kubwa, Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na wenzake hawa mabalozi na wengine walio ndani ya tume ya mipango, na ina katibu mtendaji ambaye ni nguli wa maendeleo, nguli wa uchumi. Wale tunawatuma sisi, wanatufanyia kazi. Kwa hiyo wakifeli, kwanza hawatakaa wafeli. Naomba nirudie,
Tanzania waondoe hilo, waondoe hilo.
Ukiwa na tume iko chini ya Samia, ina ile miamba yote iliyoko mle, alafu ikafeli, hilo halipo. Kwa hiyo wasiwasi huo haupo. Kitu kufeli kwa tume ya mipango hakupo. Nitashangaa.
Na labda hapo swali langu, hapo swali langu dokta, sasa wao wanataka wafanye mipango ambayo haiwezi ikafeli, si ndio?
Ndio.
Hiyo mipango ambayo wanakwenda kuifanya sasa ndio watu wanataka kuijua.
Ndio. Mipango wanayofanya, mipango ile kama nimesema tunakuwa na maono 2050, Vision 2050. Ita stipulate, natumia neno la Kiingereza, itaelekeza taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miaka 50 tunakwenda kuwa taifa la namna gani. Hiyo Vision 2050. Na sasa hivi nichukue nafasi hii kwa kuwa nimepata nafasi hii ya media kuwaomba Watanzania bado waendelee kutoa maoni kwenye Vision 2050. Sasa Vision 2050 ndio itakayotupa mwongozo kwamba miaka 50 tunataka nini. Lakini tutakuwa tuna mipango ya miaka mitano mitano tukiibatua mle ndani. Haituzuii kama litatokea jambo lolote muhimu la kiuchumi ndani ya taifa letu, ambalo litajitokeza halimo ndani ya Vision 2050, miaka 50 unajua ni nyingi. Tusilibebe. Tunaweza kugundua mafuta kesho kutwa, tukawa taifa la mafuta. Tunaweza kugundua almasi nyingi zaidi, tukawa taifa lenye almasi nyingi duniani. Namuomba Mungu hayo. Tunaweza kuwa taifa lenye viwanda vipya vikubwa vya madini ambayo hata hayajawahi kugundulika duniani, ukakuta yani sisi we are the richest country in the world or in Africa. Haitatuzuia kusema hebu rudisha Vision 2050 tufanye tuingize haya mambo mengine makubwa mazuri. Ndio. Na wakati hata tunatengeneza Vision 2050, kama yatatokea mambo ambayo ni changamoto tunayosema hapana, ili inaweza lisitupeleke 2030, 2040. Haituzuii. Ile sio Biblia wala sio Qur'an kusema hebu tukae chini turekebishe tuone tunakwendaje. Kwa hiyo tume inakwenda kuendana na mipango inayopangwa na wizara zote za serikali, mipango inayopangwa na private sector, sekta binafsi, mipango inayopangwa na asasi za kiraia, mipango inayopangwa na taasisi za dini. Na nikisema taasisi za dini si mambo ya kanisani na msikitini. Taasisi za dini zina mashule, taasisi za dini zina mahospitali, taasisi za dini zina miradi ya maji, taasisi, unaelewa hilo, zina shughuli za kijamii na asasi za kiraia na kadhalika na private sector. Ile mipango yote kwa pamoja, private sector, asasi za kiraia na nini, na ya serikali. Serikali imetumia neno wizara, lakini serikali nzima kwa maana ya serikali kuu na serikali za mitaa na local government. Ile jumla yake yote ile ndio hapa tume inakuwa inaangalia hiki kinakwenda sawa, hiki kitatuvusha, hiki mnasemaje, inashauri. Kwa hiyo inakuwa ni moa tume ya kushauri, tume ya kushauri, si ndio? Tume ya kuelekeza, kushauri na kuona kwamba what we are doing, kama ni private sector inachokifanya, kama ni religious institution wanachokifanya, si ndio? Kama ni asasi za kiraia wanachokifanya, kama ni serikali yenyewe inachokifanya, kama ni wawekezaji wa nje wanachokifanya, maana tuna investors wanao invest katika nchi yetu, basi kuona kama mipango ile yote inakwenda sawia, inakwenda sawa sawa, iwe ya utalii, iwe ya maji, iwe ya ardhi, iwe ya kilimo na kadhalika. Hii ndio kazi ya tume.